Yes, wahenga wanasema kwamba adui yako muombe njaa. Huu ni usemi ambao una reflect moja kwa moja tukio ambalo amelifanya Harmonize siku ya leo katika nchi ya Marekani likimlenga Diamondplatnumz baada ya kumaliza tour yake ile ya Diamond Tour katika nchi ile ya Marekani. Hii ni habari nzito kweli kweli. Hivyo basi unamstoa kaka, unamstoa mjomba aje aone kile kitu ambacho unakiona, kile kitu ambacho unakisikia kutoka kwenye channel pendwa ya East Vines. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kama bado hujajiunga na sisi, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza alama nyekundu na subscribe ili uwe karibu na sisi na sisi karibu na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, Voice go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto kweli kweli na ni habari ambayo imekuwa ni very very hot na watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona katika mitandao ya kijamii, watu wengi wamekuwa wakizungumzia juu juu, ila mimi leo nitaenda kuzungumzia kiundani zaidi upate kuelewa ni tukio gani ambalo amelifanya Harmonize katika safari yake ile ya tour yake na pia vile katika nchi ya Marekani kuhusu swala lile la Diamondplatnumz kumaliza tour yake katika nchi ya Marekani na kurudi Bongo Dar es Salaam TZ. Bwana, sasa tunafahamu kwamba Harmonize yupo nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ile ya Diamond World Tour, na pia vile hata Diamondplatnumz alienda nchini Marekani kwa ajili ya kufanya tour yake ile ya Diamond World Tour. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize alikuwa na vipengele viwili katika nchi ya Marekani. Amekuwa na kipengele cha kumalizia albamu yake ile ya High School na albamu yake imeweza kuisha, na pia vile vile amekuwa kipengele cha kufanya tour yake ile ya Harmonize World Tour katika nchi ile ya Marekani, na hili ndio jambo ambalo lipo hadi leo katika nchi hii ya Marekani. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba siku kama tatu nyuma baada ya Harmonize kuondoka katika nchi ya Tanzania kuelekea katika nchi ya Marekani, Diamondplatnumz naye alipanda safari na kuelekea katika nchi ile ile ya Marekani kufanya tour yake ile ya Diamond Tour. Lakini tunaona wazi kabisa kwamba Diamondplatnumz aliweza kutoka na lebo yake nzima ya WCB na aliweza kuchagua watu baadhi ya kuelekea katika safari yake hiyo ya Diamond Tour. Tunaona wazi kabisa aliondoka na Rob Johnson, aliondoka Lukamba, aliondoka na watu wengine kibao kama kina Mendes na wengine kibao. Sasa tunaweza kabisa kwamba Diamondplatnumz amefanya show karibia 13 katika nchi ile ya Marekani, kwa ukizingatia kwamba yeye na Harmonize ndiye mtu wa kwanza kufika nchi ile ya Marekani katika tour yake ile ya Harmonize Tour. Lakini kwa ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Harmonize amefanya show nyingi kweli kweli kuliko Diamondplatnumz katika nchi ile ya Marekani. Sasa kitu ambacho kimetokea leo na kimewashangaza watu wengi ni kuona wazi kabisa kwamba siku ya juzi hapo siku ya Jumamosi Diamondplatnumz ndio aliweza kumalizia show yake na aliweza kumalizia tour yake katika mji ule wa Houston katika nchi ile ya Marekani. Na pia vile siku ya juzi kati, siku ya Jumapili aliweza kufanya party ambayo ilikuwa ni party ya kufunga mwaka na party ya kufunga tour yake hiyo ya Diamond Tour katika nchi ile ya Marekani. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kuonyesha wazi kabisa kwamba baada ya Diamondplatnumz kuposti kwamba yeye kama yeye ameshamaliza tour yake na timu yake nzima ya WCB wanataka kurudi nyumbani katika nchi ya Tanzania. Hivyo basi siku ya leo Harmonize ameweza kutoa ujumbe mzito kweli kweli, lakini ujumbe huu ameweza kuandika kwa mafumbo katika akaunti yake ya Twitter. Ukipita katika akaunti ya Twitter unaweza kugundua kwamba Harmonize ameandika ujumbe huu kwa mafumbo, lakini ukidadavua kwa makini zaidi utagundua kwamba ujumbe huu ni moja kwa moja umeenda kwa upande ule wa Diamondplatnumz. Sasa nitakusomea ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize katika page yake ya Twitter, na pia vile vile nitakudadavulia maneno kadhaa ambayo watu wengi wamekuwa wakishindwa kudadavua kuhusu kuondoka kwa Diamondplatnumz katika nchi ya Marekani siku ya leo na kurudi katika nchi ya Tanzania. Sasa Harmonize ameweza kuandika hivi: nashukuru nimebaki peke yangu, sasa uwanja ni wangu na tour ni yangu. Nchi hii nitakuwa nikifanya vizuri kwelikweli katika tour yangu hii ya Harmonize Tour. Hivyo basi my people get ready kwa party na party. Hivyo basi inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize amefurahi kuona wazi kabisa kwamba Diamondplatnumz ameweza kutoka katika nchi ya Marekani na kumaliza tour yake ile ya Diamond Tour na kurudi katika nchi ya Tanzania. Lakini tunaona wazi kabisa kwamba siku ya Jumamosi ndio siku rasmi ambayo Diamondplatnumz na timu yake nzima ya WCB wataweza kufika katika nchi ya Tanzania, katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa upande ule wa Harmonize, yeye bado yupo katika nchi ya Marekani na bado anafanya tour yake ile ya Harmonize Tour katika nchi ile ya Marekani, na mpaka siku tarehe 8 mwezi wa kwanza ndio watarudi katika nchi ya Afrika Mashariki. Nazungumzia Sierra Leone, na atapiga show katika ukumbi ule wa Sierra Leone, na baadaye hapo atarudi katika nchi yetu hii ya Tanzania, nchi hii ya Mama Samia Suluhu. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba huu usemi ambao ameweza kuongelea Harmonize yeye pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang wameshawazi kabisa kwamba wao kama wao wamefurahi kuona Diamondplatnumz ameweza kutoka nchi ya Marekani na kutoka na kumaliza tour yake ile ya Diamond Tour katika nchi hii ya Marekani. Basi anashukuru kuona wazi kabisa kwamba Yeye kama yeye na timu yake nzima ya Konde Gang wamebaki wao kama wao, na ni uwanja ni wao. Sasa kazi sasa, yani hapa ni kazi wa kwenda mbele kwa upande ule wa Harmonize, ukizingatia kwamba wamekuwa wakipokonya mashabiki, yani mashabiki baadhi wamekuwa wakienda katika upande ule wa Diamondplatnumz na mashabiki baadhi wamekuwa wakienda katika upande ule wa Harmonize. Hiyo basi sasa hivi shughuli imebaki ni moja tu, shughuli imebaki kwa upande ule wa Harmonize. Hivyo basi mashabiki wote watakuwa katika upande ule wa Harmonize, ukizingatia kwamba wote hawa wawili wanatoka katika nchi za Afrika Mashariki ambayo inazungumzia nchi ya Tanzania. Hivyo basi muziki wao umekuwa na ushindani mkubwa kweli kweli, ukizingatia kwamba wanatoa hit baada ya hit, wanatoa albamu baada ya albamu, wanatoa wakienda nchi moja wanafanya vurugu kweli kweli katika nchi hiyo ya Marekani, na wamekuwa wakizingatia kwamba vitu ambavyo vinazingatiwa katika muziki, na wamekuwa wakizingatia vile vitu ambavyo wanafanya wasanii wakubwa katika beef la muziki, kwa mfano Kanye West na Jay-Z. Hivyo basi imekuwa ni vile vile kwa upande ule wa Harmonize na Diamondplatnumz, ama lebo ile ya Konde Gang na lebo ile ya WCB. Hivyo bwana, muziki ni mnene hapa kwa Harmonize na ni mziki mnene kwelikweli katika upande ule wa WCB. Sasa ukiangalia kwa makini ndio kama hivyo, Diamondplatnumz ameshaweza kumaliza show yake ile ya tour yake ile ya Diamond Tour, na siku sio nyingi ataweza kurudi katika nchi pendwa ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na watu wamekuwa wakifurahi kuona wazi kabisa kwamba Harmonize amebaki peke yake katika nchi ya Marekani. Hivyo basi shangwe limekuwa kubwa kweli kweli katika upande ule wa Marekani, wakimpongeza Harmonize kubaki peke yake katika nchi ile ya Marekani. Nikuambie tu mpenzi mtazamaji kwamba kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiharibu muziki wa Harmonize katika nchi ya Marekani, Diamondplatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiharibu muziki wa Harmonize kwa sababu ameenda kufanya tour katika nchi ile ile ambayo Harmonize ameenda kufanya tour yake ile ya Mwanzo Tour, na yeye ameenda kufanya tour katika nchi ile ile ya Marekani. Kwa nini asingeenda kufanya tour nyingine katika mkoa mwingine ama katika nchi nyingine, lakini sio nchi ile ya Marekani? Basi watu wengi wamekuwa wakidoubt na wamekuwa wakiuliza mara kwa mara, kwa nini inakuwa hivi, au ndio vita yenyewe ya muziki ndio inakuwa hivi? Hivyo basi ukiangalia kwa makini, hiyo ni vita ya muziki ambayo ipo kati ya Harmonize na upande mzima wa WCB ama upande mzima wa Diamondplatnumz. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha toa comment yako swala hili. Wewe kwa upande wako unaona ni sahihi kwa Harmonize kufly baada ya kuona wazi kabisa kwamba Diamondplatnumz na timu yake nzima ya WCB wameweza kutoka katika nchi ile ya Marekani na kumaliza show yao ile ya Diamond Tour katika nchi ile ya Marekani, ama sio sahihi? Na pia vile utuambie ni kwa nini wanakuwa hivi, yani kwa nini Harmonize atapofika nchi ya Marekani basi na yeye Diamondplatnumz atatarajia kufika katika nchi hiyo hiyo katika show zao zile ambazo zinafika katika ukumbi huo mmoja. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba albamu ya Harmonize ipo tayari na ipo jikoni, inamalizwa malizio kuandaliwa vizuri. Hivyo siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 ndipo itaachiwa rasmi kabisa katika dunia hii ya kizazi kipya na mziki kwa ujumla. Bwana, watu wakae tayari wangojea albamu hiyo ya Harmonize, Konde la Jabu Abdulkadir Tembo Mtumbaya Jeshi. Bwana, hakikisha comment yako kwenye comment section hapo, tuambie unaonaje kwa swala hili la kwa makini, na pia vile vile hakikisha like una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, I'm out. Peace. Bye bye.